Okay. Huyu ni mgani?
Huyo anaitwa Agnes, amemaliza kulipia shamba yake ya Juja.
Okay. Aha. Ah, Juja tunauza pesa ngapi?
Juja tunauza 550, but hiyo ni offer, from next week ni 600.
Eh. Okay.
Hii nayo ni ya Joska.
Aha.
Hiyo amemaliza pia.
Mm.
Joska tunauza 800. Deposit ni 80K.
Aha.
Hiyo nayo ni ya Juja Farm pia.
Aha.
Tunauza 550, from next week ni 600.
Okay.
Hii nayo ni ya Konza.
Ah. Aha. Konza.
Konza tunauza 350, deposit ni 35.
Hawa watu mnawapatia muda gani wa kulipa?
A whole year after deposit.
A whole year. Okay.
Hiyo nayo ni ya Isinya Diaspora.
Aha. Aha.
Huyo pia amemaliza kulipa.
Ah.
Isinya Diaspora ni 550, deposit ni 55, kumalizia ni mwaka moja.
Okay.
Hiyo nayo ni ya Isinya Highway.
Aha.
Isinya Highway ni 1.2, deposit ni 120.
Ehe. Na mwambie hao watu, mtu akinunua shamba afence na akitaka kujenga ajenge, ile pesa yenye alikuwa analipa rent akuwe anaendelea kukaa kwake, ehe, hiyo pesa ya rent aendelee kutulipa. Na hata mtu akitaka kujenga ya mabati mpatie tu ajenge ndivyo, ehe, tuone kama tutapunguzia watu maskini wa kukuaga tenant. Yes.
Huyu na huyu ni relative, wamechukua plot mbili, ile Isinya ya pale Kenchi ya 1.2 na hii Isinya ingine hapa ya nini.
Okay. Okay. Aha.
Hiyo nayo ni ya Joska.
Oh, Mung'are. Ah, ni sawa. Sasa hao watu waambie tunawapenda sana, tunawaombea sana. Mungu awabariki wakati wanaishi kwa plot zetu. Hizo boma zenye watajenga ziweze kuishi kwa amani, hata familia zao ziongezeke na ziongezeke kwa njia kubwa.
Amen.
Ah, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni, endeleeni hivyo hivyo. Okay, asante.
Okay, asante.